Kufuatia matukio ya hivi karibuni ya mauaji, utekaji na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto hapa nchini, Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF limelaani matukio hayo na kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua stahiki. Akizungumza na Wapo Radio, mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF Bwana Koshuma Mtengeti amesema matukio ya mauaji, utekaji na ukatili kwa watoto hayakubaliki na ni vyema mamlaka husika zikachukua hatua za haraka kukomesha vitendo hivyo.
Sisi kama CDF tunachoweza kusema kwanza kabisa, huwa tunatambua vizuri kwamba kuna taratibu mbalimbali na kuna sheria ambazo zipo na tunaelewa jitihada mbalimbali ambazo zimefanywa na serikali. Tuna sheria ya mtoto, serikali tumeridhia mikataba mbalimbali ya ulinzi wa mtoto, lakini changamoto ni kubwa. Ni swala ambalo linatusikitisha sana kuona mambo kama haya yanatokea, na hasa hasa yanatokea katika karne hii ambayo tuna sheria mbalimbali, tuna vyombo mbalimbali vya kiulinzi na kiusalama ambao vinaweza tukafanya uchunguzi hasa ambao wanaweza ukatupatia majibu sahihi kwa haya yanayoendelea kuhusiana na mateso ya watoto. Kwa hiyo kwa mfano sisi, yeye binafsi yangu niliposikia haya nilitegemea kwamba tungepata mwongozo mkali kutoka serikalini. Tulitegemea tusikie pia, najua Mheshimiwa Rais amelizungumzia hili, lakini yeye kama mama, kama amiri jeshi mkuu, tungependa tumsikie akipaza sauti hasa na akisisitiza hasa swala zima la kutaka ulinzi wa watoto uimarishwe baada ya kuona watoto kama wanne wamepotea. Ni swala la msingi sana.
Aidha, mkurugenzi huyo wa CDF Bwana Mtengeti amewaasa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuhakikisha haki na usalama wa watoto unalindwa.
Tungependa kuona jeshi la polisi likiwa limejiimarisha zaidi hapa, likichukua hatua stahiki, na matukio kama yakifuatiliwa, taarifa zikitolewa, watuhumiwa wakitiwa nguvuni ili kuweza kujua uhalisia wa matukio haya. Lakini vile vile jeshi kama la polisi pia linaweza kutusaidia sana kujua haya matukio yanatokea katika kipindi fulani. Kuna huwa wenyewe ni wataalamu wa kuangalia mpangilio wa matukio kwamba nini hasa kinasababisha ukatili wa aina fulani katika kipindi fulani na nini, basi na kuweza kutuongoza sisi kujua ni hatua gani tunaweza tukachukua hapa. Lakini la msingi zaidi nadhani pia inaelekea kwa wazazi, walezi, walimu, jamii kwa ujumla. Zamani kwa kuna ile kauli mtoto wako ni wa kwangu. Kwa hiyo wote tushirikiane kwa kweli kulinda watoto, wazazi wawe makini zaidi. Kwa hiyo nadhani kwamba ni muhimu tukaangalia kwa ujumla ndani ya jamii yetu, jeshi letu la polisi, viongozi wetu kwa ujumla, ni hatua gani hasa zinaweza tukachukua kuwalinda hawa watoto.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Fidea Masunga wa Wapo Radio.